Na kwingineko, mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya anuwai KUPPET tawi la Busia Moffat Okisai na mwenyekiti Charles Mukhwana wamehifadhi viti vyao kwenye uchaguzi ambao uliandaliwa katika shule ya upili ya St Mathias mjini Busia.
Wawili hao wamepata ushindi huo bila upinzani mkali, huku baadhi ya walimu wakisifia utendakazi wao katika juhudi za kupigania haki za walimu. Wakiongea muda mfupi tu baada ya ushindi huo, Katibu Mkuu Moffat Okisai pamoja na mwenyekiti Charles Mukhwana wamepongeza walimu kwa kuwa na imani na uongozi wao, huku wakiahidi kujitolea kwa vyote vile kutatua masaibu yanayokumba walimu.
For the position of Executive Secretary, Godfrey Ondusu, 259 votes. OKISAI Moffat Omunyi, 838 votes. In operation. Thank you very much for your cooperation.
But power! Busia power! It will not be business as usual.
Yes, business unusual.
There has been a lot of impunity in Busia, whereby even a teacher of Busia is sent for a workshop and they are given an allowance of 400 shillings.
Yes. I refuse.
That is impunity.
I refuse. I refuse.
We are going to rebuke that kind of impunity.
Members of KUPPET, you have spoken. Your voice has been heard. May God bless you.
Viongozi hao aidha wamesema kuwa kwa sasa walimu wanakabiliwa na changamoto za kutoongezwa madaraka, nyongeza za mishahara na dhuluma mbalimbali kutoka kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC.
We are not going to let down the Busia teacher down. Na pia wakati huu tunajua ya kwamba kuna baadhi ya maneno ya stagnation ya walimu. Mwalimu ameishi in one particular job group for over 20 years. Mwanafunzi ambaye umefundisha hivi leo baada ya miaka 4, yeye anajipata pamoja na wewe in the same particular job group. The issue of harmonization of house allowance. The other issue that's also affecting teachers all over the Republic and Busia as a whole ni maneno ya risk allowance.
Walimu wa Busia, I have no better words to say thank you. I will fight for your rights. I will fight for your rights with a lot of zeal and a lot of seriousness than before.
Vilevile viongozi hao wamewasuta wakurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia kwa kuwanyima baadhi ya walimu fursa ya kushiriki kwenye uchaguzi huo.
We also have people who are against the labor movement in Kenya. Elections come once in 5 years. Sasa going forward, we are warning the office of the county director Busia ya kwamba many a times when we shall be having elections in future, they should not again be coming with other programs stopping teachers from coming for elections. We are reprimanding that kind of barbaric act, that it must stop, because that is tantamount to sabotaging activities of the union. KUPPET power! Power! Busia power!
Baadhi ya walimu ambao wamefurahia ushindi wa viongozi hao walikuwa na haya ya kusema.
Shughuli ya leo ya uchaguzi wa viongozi wa KUPPET imekuwa nzuri. It has been so transparent. Walimu wamekuja kwa wingi. It has never been experienced this one in Busia County. The results have been declared. The candidates who have won, congratulations, you have a work at hand to do. Those who have not won, my brothers, there is a tomorrow. Go for it. I call upon all the teachers of Busia, let us work in unison and promote our union.
Those ones who have not worked, they have been removed. Those ones who have worked, credit has been given to them. Great men and women have spoken. Work has left to be done and to be seen. Democracy have spoken.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kwingineko, mtazamaji, biwi la simanzi limeta